Bonjour, bonsoir ndugu zangu mahali popote mnanifata, kitu kuna kuletea information kunapita ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Kwenye chaîne yetu hakuna ubaguzi wa rangi wala kabila. Kama kawaida yetu kufanya tour ya Sud Kivu na Nord Kivu, kuangalia vitu gani vyenye vinaendelea kuhusu vita yenye iko entre sijui kama gouvernement Bazalendo na M23 na Rwanda. Maana yake mapambano makali sana inaendelea samedi, donc samedi vita kali sana iko napiganiwa le 5 DC 2025 mterritoire ya Masisi, mu village yenye banaita Kasenyera, Nyabikere, Kinyana. Donc mwa hii maeneo M23 ilienda kuattaquer ma position za bazalendo na bamepigana sana. Bazalendo ya ANCH, mouvement ya général autoproclamé Jean-Marie Bonane. Donc anasema kama bazalendo walienda kubaattaquer ma position yabo depuis mchana ya samedi, lakini sasa bamepigana nabo sana na kubarepousser, kubafukuza mbali sana. Anasema Emmanuel Serukundo. Huyu Emmanuel Serukundo ndio porte-parole wa hii mouvement ANC, ANCH, donc iko ANCH ya général autoproclamé Jean-Marie Bonane. Emmanuel Serukundo ambaye ni porte-parole wa hii mouvement ya ANCH anasema kama vraiment après mapigano population imekimbia sana mwa ile maeneo, donc mwa ile malocalités yote Kasenyera, Nyabikera, Kinyana, donc ile maeneo yote nyumba amepigania population wamekimbia, donc imebakia presque vide sababu donc hali ilikuwa mbaya. AFC M23 inaonesha promotion ingine ya bacommando, banasema ni bacommando biko 9000 personnes benyewe vraiment selon abo banakuya kuremplacer FARDC tu kama kawaida yabo. Sasa gisi Corneille Nangaa alisemaka kubale bambele kama banakuya kuremplacer FARDC. Donc promotion sijue kama ni ite ya pili, kama ni ya tatu, kama ni ya ine, kama ni ya tano, kama ni ya 10, mi sijue, lakini sasa njo bale bametokea, naweza kuna baona pale ku video, donc biko na présenter, sijue kama ni judo, kama ni karate, banakwambia vraiment hapa njo banakuya kumaliza, effacer le tableau, manake FARDC ijitayarishe 0 M23. Vraiment tunaona ku média yabo, manake tapage moya, manake sijue nikwambia aye, balisha jitapa, balisha sema kila kitu, wasema oh vraiment FARDC kama balifanya muza na hii promotion ya bacommando benye balitoka mbele bamingi bamejiripoti ripoti, wengine bamejibeba ku bazalendo. Hii tour vraiment njo maana yake kumaliza kabisa. Aske tumeona ku média yabo vraiment bitu haviko vizuri, maana banaongea kila aina ya lugha yenyewe inakuwaka mdunia balisha sema. Ukiingia TikTok sasa kule njo wow, grave. Bazalendo wa général autoproclamé Jean-Marie Bonane banasema vraiment hapa bako nafanya contre attaque sasa, manake contre attaque itakuwa manake ni grave, bamebarepousser mbali kupitia contre attaque yenyewe bamebafanyia, bamerepousser M23 mbali. Najua kama hizi territoire zenye ziko mo vita sawa vile Masisi, partie ya Walikale, Rutshuru, territoire ya Kalehe, Walungu, vraiment hakupitake siku mbili tatu vita haiyatokea. Maanake kweli vita iko, lakini pia bato ya société civile bado bako na alerte gouvernement ya Congo na FARDC, banasema kama vraiment M23 inapasula manjia ya mingi sana juu bafike Mwenga na Shabunda, bako déjà karibu. Hii ni habari yenyewe batu ya société civile ya ile maeneo bako naongea ama kualerter. Donc njo vile asema M23 ilikatakata tumanjia twa mingi mingi twa pori, donc balikamata population kwa kinguvu juu bapate njia yenyewe itabafikisha. Donc sasa hivi hapa tuko naongea, bobi iko naendelea mbele mkusonga mbele ili baone kama batafika mu territoire ya Mwenga na Shabunda, njo objectif yabo. Lakini sasa biko nasema na FARDC na gouvernement ya Congo, gouvernement ya Congo haiseme kitu na bana baacha baendelee, biko naendelea, biko naendelea. Itakuwa sasa bataingia ndani ya Shabunda, banaingia ndani ya Mwenga, njo inakuwa sasa drone inakuya inatupa bombe kumulima, inaua kama ni tumbuzi twa batu, inarudia. Donc unaona kama bitu bimoya benye biko napita ndani ya Congo hatujue ni nini. Tuko nasema kila siku, donc bitu abieleweke. Koma mtakuwa naacha batu biko naendeleaka mbele tu, biko naendeleaka mbele, mnabaacha. Hawa bazalendo balikosa nguvu sababu baliishiwa na renfort, balikuwa nahitaji kupata renfort wenyewe itabasaidia Kupigana na nini na adui, lakini sasa balikosa renfort, balikuwa obligé kurudia nyuma, na njo nani gouvernement inabaacha baendelee kutu kurudia. M23 iende sasa, itafika sasa Mumwenga Shabunda, njo inakuwa sasa oh, Sukhoi inakuya inabombarde, ile haisaidie kitu. Menace inaomba kuizibia depuis ikingali inaanza. Hii menace ya kufanyaka iliisha ingia mumungini, njo huo unakuwa nakuya sasa na avio. Donc baisha kuwa na système, bakishaona mna babombarde mara mbili mara tatu, banakuwa nakimbilia ndani ya manyumba ya population na hamuta bombarde manyumba ya population. Sasa finalement sijue, donc sijue tactique ya vita yenyewe iko napita ndani ya nchi yetu kama njo ya aye ya kuachaka ennemi anaingia, ennemi akishaingia njo mnakuya kubombarde. Siku kidogo baisha yua méthode, banakuwa na fichama sasa na population juu banayo hamuta tupa bombe kuma nyumba ya population mtabaua. Donc dommage. Kuko groupe ya batu benye bameshikwa côté ya Uvira, na hawa batu bameshikwa ku ligne ya front. Hawa batu balikuwa biko natoka Rwanda, biko nakuwa najiingiza mu population, biko nakuwa na utiliser pesa mu population, bale ba population ya tama juu ya kupapatia ma identité. Déjà balikuwa biko navuka, bengine bananza lala na manyumba, banakuwa na ikala, banakuwa najifunza sijue lugha. Mpaka sasa hivi banashikwa, lakini bengine habayue lugha. Banayo tu Kinyarwanda full stop, hayuwe français, hayuwe anglais, hayuwe Kiswahili, hayuwe. Lakini balikuwa biko na batuma selo bo peke masambo yabo, banasema balikuwa biko na batuma bapate ma identité ya Congo, baone gisi bataka kujiingiza mu batapita bende bajunge na wenzabo huku kunini sijue kama ni moyen au plateau ya Uvira na Mwenga, sijue maanake ni vya nguvu. Donc batu benyewe bako na samba habayue lugha yenye bako nasema, lakini sasa inaomba interprète aanze kuinterpréter Kinyarwanda, njo banaanza kuongea gisi bali batuma bako navuka batafute ma identité nini nini. Donc unaona kama ni hatari. ADF Nalu inaua batu bengine ine Muituri, donc mprovince ya Ituri, mterritoire ya Irumu, huku Irumu mungine yenye banaita Mungamba. Donc fasi kwenye banaua village kwenye banaua batu ni 4 km na mungine yenye banaita Mungamba Irumu. Donc ADF Nalu inaendelea kuua batu kama kawaida yabo, bakikuta batu mungini kubakatakata mipanga. Vraiment ukiangalia hizi video na photo hautaangalia hata mara mbili. Vraiment ni hatari, ni hatari, ni hatari. Mungu ye peke atuokoe na hii janga ya batu bauaji. Mapambano makali sana ilitokea kati ya bazalendo ya CMC FDP mu chefferie de Bwito mu territoire ya Rutshuru. Donc balipigana sana bazalendo ya CMC FDP na M23. Kufatana na information nasema kama kuko kiongozi, donc chef wa M23, manake komanda mwenye alikuwa anasimamia ile kikosi yabo yenye iko kule, alipoteza maisha kwa ile vita yenye balipigana Bukombo Centre. Kuko komanda wabo pale mwenye alipoteza maisha kupitia vita yenye balipigana samedi. Donc samedi balipigana sana mapande ya asubuhi hivi, samedi ya le 5 ndio ile kiongozi alipoteza maisha. Lakini pia balipigana pia côté ya Butare, kule Butare basoda ine ya M23 wakapoteza maisha. Unaona kama hawa batu ya CMC FDP, batu ya General autoproclamé Jean-Marie Ndarutie, donc banaanza kujiita batigre, donc bonjo batigre, maana mwa ile maeneo hautabaona, munaenda kubatafuta hamutabaona, lakini munanguka tu nyuma embuscade. C'est pourquoi banajipanga jina ya batigre, maana hawa batu banasumbua M23 sana kwa ile maeneo ya kule. Chaque fois M23 bakienda banaingiaga maembuscade tu, tena maembuscade za mubaya sana.
Si munaona hapa, munaona na nani na cachet ya casque.
Na twasigaranye amamitrailleuses gusa. Ndiyo.
Cachet ya casque nayo iko, muiona mzuri, njoo hii na cachet ya casque njoo hii, mtaiona mzuri. Antuka tumerécupérer hii casque na hivi ni kiponjo chavo, wengine wa maiti wanalala mubarabara. Ona damu, muone damu ginsi iko. Tungali na chungana me tungali nao tuko pembeni ya kwao, isha kaba some ya yule ya barabara. Sawa, merci sana.
Ile njo hali donc, na unasikia gisi iko nasema pale kama ingine mamaiti zinalala mbarabara. Hii ni vita yenye balipigana asubuhi ya samedi njo balipigana. Donc unaona ka video ni ka video kenye kamekatiwa iko njo kote. Sasa unaona kama video vya vile Habiko video vyenye mtu anaweza kutia YouTube, donc na YouTube itamfungia pale pale. Basi hali njoo ile, balipigana sana asubuhi entre bazalendo ya CMC FDP ya bwana Jean-Marie Ndarutie na M23, na basoda fulani fulani bamepoteza maisha kwa hii mavita. Donc mpaka sasa hatuyui hata objectif ni nini ya kuendelesha kama vita tu, donc mavita tu mavita, batoto ya batu wakati bangeikala mkusoma kwa na kamata kamata batoto ya batu kubatumatuma kuma vita yenyewe haina kichwa na migulu. Donc ile njo hali.
On y va d'abord, on y va. Anthony est là sur la voiture. On y va.
Wesh. Putain. C'est quoi ça? Qui ose venir avec l'arme? Qui ose venir avec l'arme? Même si c'est le fils du président, on s'en tape, nous. Nous, on vient là pour s'amuser, wesh. Mais c'est qui qui a tiré? C'est Anthony qui a tiré. Hey. Tu cherches quoi là-bas? Qu'est-ce qu'il y a? Moi, mon père, c'est un général, hein. Je vais publier ça. Je vais publier ça. Mes affaires sont à l'intérieur, putain de merde.
They are not proud of their identity. The people that are there in Rwanda are very few compared to those ones who are outside. Go back to your country and build your country, please, for God's sake. I think it is the right time for us to speak to the spokesperson of Rwanda. That would be the right person to talk to. Because I did not understand why Rwandans are leaving their country for other countries. I did not understand. Because remember, when a person is going to a different country, they must be having issues back at home. Rwandans have no problem at all. The only problem they are telling me is that that guy who came in power in 2000, that is 25 years ago, Paul Kagame, has been ruling that country for 25 years ago. That is the reason as why they left their country. Even in Uganda, the president of Uganda came into power in 1986 and still he is vying to be the president of Uganda. And that did not make Ugandans to run away from their country. They are still in their country. So I need to get an answer from you people. Why are you leaving your country?
Pango image moya sagisi unaiona pale ya pasiporo yenye uko naona pale wana kama AFC M23 kama peuple ni vitu gani. Donc hii image inanishangaza sababu vraiment inawezekana bayakuwa na pasiporo, hii ni kitu ya kutengeneza tu, lakini hii ni ndoto yenye biko nayo wakati gouvernement yetu ya Kongo bako ma distraction ma vitu vingine vingine vyenye havina maana, huko nchi iko naenda polepole, ndoto ya Rwanda iko natimia Ya kunyang'anya hizi province mbili na ingine, sababu hawa watu biko naendelea, bako naendelea malgré tout kunasema oh, habayaweza kucontrôler province yote mbili nini, mais bakisha toka hapa banakamata province ingine ya tatu, banakamata province ingine ya ine. Hata hawa benye biko na résister leo bata résister jusqu'à quand? Hii kurésister biko na résister ni à partir ya gouvernement njo inapasha kuwa kubaappuyer, kubapatia kila kitu na kufanya nguvu kurécupérer maeneo yote yenyewe iko muhimu yenyewe imeshikwa na hawa batu. Donc tutakuwa tuko na waza kama ni miza, lakini kuko bitu venye biko sérieux venye binakuya hapa mbele, venye tutaona, venye bitashangaza dunia. Unaona, bitashangaza dunia sababu hawa batu mumiza miza banenda kufanya inchi na tuko naona hapa hivi mumecho. Donc balkanisation inafanyika, tuko naiona bien bien. Juu AFC M23 inaenda kucréer État du Kivu na tuko naona, unaona kama même hii province mbili Nord Kivu na Sud Kivu bakikamata ni nchi kubwa sana yenye inashinda na Rwanda yenyewe. Ndani ya Nord Kivu na Sud Kivu Rwanda inaweza kuingia hata mara mbili, mara tatu, même mara nne. Unaona banaenda kucréer, musifikirie ni bure bako nakamata watu kwa kinguvu, biko naendelea kunini ku recruter batu kwa kinguvu baingie mujeshi yabo. Atuyue nombre ya basoda ngapi njobo biko nataka. Hii ingine nyoko naona hapa, oh, Doha, États-Unis d'Amérique iko distraction. Mi naona kama mie selon mie niko nawaza kama Amerike iko na du distraire comme ça a batu baendelee ku recruter, baendelee kutengeneza kitu kenye biko natafuta kutengeneza. Itakia kutokea tu siku moja itakuwa déjà retard, batakuwa déjà na madocuments ya voyage yenye itaitikiwa na dunia. Musisahabu kama hapa siku zinapita, Kenya ilikuwa ya kwanza kukubali wala kuanzisha kwenda kufungula consulat yabo mu niveau ya Goma, wakati Kenya nayo kama Kinshasa njo capitale, kila kitu ava kifanyike inaomba kule njo ordre itatoka, lakini habakujali ile. Msisahabu pia kama Kenya, hizi mainchi zote za East Africa njo mainchi ziziko nyuma ya Rwanda, na Rwanda njo inafanya hivi vitu venye viko Mkongo. Donc ni ndoto ya Rwanda inaenda kutimia ya kukamata hizi province mbili. Akati hapa sisi tuko nabakia mkusema sema, tuko nabakia ma distraction ya aba ya kushangalaga banani ba politicien, tuko nabakia ma distraction ya madoa, tuko nabakia ma distraction ya ma États-Unis. Huko États-Unis iko na active bitu huko États-Unis, atujue bitu gani biko naambia partenaire wabo Rwanda afanye juu ya bitu bikuwe mbio mbio. Ah, batu biko naenda kucréer État de Kivu na tuko naona. Donc inchi inatuenda sasa. Hata nyie benye munasemaka tusiseme. Kama tunaangalia vitu vyenyewe, mzee Honore Ngbanda alikuwa kunasema video yake na circulaka mpaka leo kama Tshisekedi objectif yake ilikuwa nakuya kusaidia Rwanda pabalkaniser nchi bien bien. Sasa tutasema sababu bo biko tu kule kimya, bako tu ma distraction. Donc hii bitu vya kuyaka kutupa kabombe mwa leo banarudia. Après une semaine wanakia banatupa kabombe kingine banarudia. C'est vrai binasaidia kwa ile minute tu, lakini habisaidie kitu. Unaya kama unafanya kitu, unafanya kitu kenye kitakusaidia, donc usaidizi wa kudumu. Hivi viko tu vinasaidia tu kale ka minute banapiga bombe, watu wanaingia madébandade, na vile ni vitu vya kawaida. Bombe inaanguka, batu banakufa, ni kawaida kabisa. Ile haita bastope, ile haita bastope. Jua batu bakwe stope, inaomba vita ipiganiwe, que le meilleur gagne, batu bapigane vita. Kama sie Congo, sie gouvernement ya Congo njo itagagner, inagagner. Kama ni Rwanda njo itagagner, inagagner, binaishia kule, sababu hapa tunayoa kama vita ni ya Rwanda, vita haiko ya bale tuko nasikia hapa, oh bananga banani, hakuna yake. Oh, namsikia Nanga anasema yake kitu gani? Hakuna. Vita ni ya Rwanda, Rwanda njo kanafanya vita Mkongo. Sasa hii bitu wenyewe konafanyika na gouvernement ya Congo banekala mu distraction, donc kuko tu kitu kenye sie hatuelewe. Sie sa vile population tuko bachini sana, politiki yenye bako nacheza kule ndani ni ingine na vyenye tuko naona ku média ni vingine, na ndio maana politiki ni mchezo mbaya sana. Unaona, gouvernement ilipasha kutuambia se population ya Congo, kutuambia kama Kivu haiko tena yetu, Kivu ishakuwa ya Rwanda. Donc benye uwezo mudunia bashaka sijue kama kudécider comme ça, tunakuwa najua kitu kimoja, tusibakie tu mugiza mkuwaka napigana tu batu ya batu mkukufa usiku na mchana huko, si tunanyamaza tu kimya. Donc haiko bien.
Gouvernement inapasha kuwa wazi na population. Hivi bitu vraiment kama gouvernement ya Congo haifanye mbio mbio kuintervenir, biko nachunga habari ya Doha na hii Doha ni distraction, biko nachunga habari ya Etats-Unis na Etats-Unis ni distraction. Maana yake hii gouvernement ya Tshisekedi inakuya kusaidia kubalkaniser Congo, parce que hatutakuwa na langage ingine, hakuna langage ingine kabisa. Vitu vyetu tuko naona ni vitu vyenyewe vraiment habifurahishe. Kulishakaona vita wapi yenyewe bakipigana leo, mkiganyeka village kamoya, basi munaacha barebele banajipanga we, banajipanga we, matériel natoka Marwanda we, banakuya tena banapigana, banabanyang'anya ile village na banaendelea bananyang'anya ingine kama tano sita, na munanyamaza tu kimya, inabakia tu ni media kusema sema mafrançais yenyewe haina yake, haina impact. Vraiment tuko naendea wapi ndani ya inchi? Inchi ya batu benyewe habakwake na réagir, hakukwake intervention rapide. Unaona kama ni hatari, eh? Ni hatari sana. Gouvernement inapasha kuwa na décision. Vita vita, amani amani. Koma utakuwa na batu biko na kuingilia mnyumba yako, bako na kufanyia vitu vibaya, wewe unanyamaza, sema oh, bale batu fulani bonjo bashefu bonjo balituambia tunyamaze kimya, na wewe unanyamaza kimya mkuchunga bale batu. Bale batu njo wenyewe batakia kuingilia ndani ya nchi yako kukusemea. Si batu balikuwa kumwanzo balikuwa habana nguvu. Bazalendo balikuwa biko na basukula hapa, biko na bapiga fasi yote, lakini gouvernement ya Kongo inanyamaza kimya. Ole ifanye kitu inaenda kubaletea njo rade. Inaenda kubaletea rade, banaanza kuba role, sijui kama ni baite kuba role, banaanza kuba enregistrer kubya marade. Bana bambia mwikale pale tuko kusesele fe. Nao banikala pale Uvira kitako. Abajue kama huku bitu biko na kuya huku, danger ko na kuya huku mbele. Ndio shida ingine ile. Vraiment Mungu yeye peke hii nchi sijue.